Kwa jina naitwa Hidaya Saidi Musa, naishi kijiji cha Mashewa, wilaya ya Muheza, kata ya Kisiwani, tarafa ya Amani, mkoa wa Tanga. Ninafanya shughuli za uzalishaji wa chakula kwa kukidhi matumizi yangu ya nyumbani na kuwapeleka watoto shule, kuwalipia ada za shule na kuwanunulia matumizi ya shule na matumizi ya pale nyumbani kwa kila siku. Mapato ninayoyapata kutokana na kilimo, ninapouza, napanga kuweka pesa ya matumizi na pesa ya matumizi ya shule ya watoto na matumizi ya baadaye na kuhifadhi chakula. Kwa mwaka mahindi napata gunia 5. Mazao mengine kama vile kokoa napata kilo 1000 kwa mwaka. Zao lingine kama pilipili manga, upande wa mbichi napata kilo 1000, upande wa kavu napata kilo 500 kwa mwaka. Maana yale mazao ninapoyapata siwezi kuyauza yote. Naajiri vibarua wakati wa kulima, wakati wa kupanda, wakati wa kupalilia na hata wakati wa kuvuna naajiri vibarua pia. Ninapowapata wale vibarua, kuna ambao ninawapa labda kwa eka, kwamba wewe nilimie hii eka, halafu wapo ambao ninashinda nao kwa kutwa, ambao kwa kutwa tunapatana kulipa kutwa shilingi 5,000. Kwa maana kama ninashinda na kutwa watatu au nashinda na wanne, ndio tunavyokubaliana nao hivyo. Kwa eka ukimlipa kwa eka shilingi 50,000. Changamoto ninazokumbana nazo ni usumbufu wa wadudu kwenye mboga na usumbufu wa hali ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Kama mvua zikiwa haziendi vizuri, inabidi sasa tuonane na wataalamu, tujaribu kupata mawazo yao na ushauri wao. Wakulima na wafugaji na wavuvi kukutana mahali pamoja ni ili zile kero zao zisikilizwe na mawazo yao yawe pamoja, ili washirikiane au tushirikiane kwa pamoja na sisi wakulima. Kuna umuhimu wa kubadilishana mawazo. Pengine yule yule mfugaji anajua mambo ya kilimo na mimi mkulima ninajua mambo ya ufugaji. Basi maana kusi ufugaji wa kuku, wavuvi na mkulima. Kwa maana hiyo kila mtu pale ana kitu ambacho labda amebobea sana. Sasa mnapokutana unakuta kwamba kumbe mimi kitu hiki ninakifanya lakini sikifanyi usahihi. Basi yale mawazo yanakutana, alafu mnabadilishana. Ukiondoka pale wewe umepata mawazo tofauti na mwenzio amechukua mawazo tofauti kutoka kwako. Nikipewa nafasi ya kumshauri rais, ningemshauri rais aturekebishie miundombinu ili usafiri wa kusafirisha mazao yetu vijijini uende na wakati. Na nitamshauri pia rais atutafutie soko la ndani ya nchi na nje ya nchi, upandaji wa miti, kuhifadhi mazingira na pia walemavu wa ngozi walindwe. Mimi ni mfano wa kuigwa na wanawake wenzangu kwa sababu ninajiamini katika shughuli zangu na katika ule utendaji wa shughuli zangu. Tunapokutana na wale wakina mama wenzangu, tunaulizana, je, bwana wewe umepanda mchicha, mimi mbegu ya mchicha sina, nitaipataje? Basi namchukua namwambia twende nikakupe mbegu, iko shamba na imeshaanza kukomaa tayari. Basi namleta mtu mpaka shamba kwenye bustani yangu. Tunapofika pale napo anashangaa, je, upigaji wa matuta mbona mimi siwezi kupiga matuta kama hivi? Napiga mfano wa kumuonyesha tuta moja, tunaondoka pale shambani kwangu mimi, tunaenda mpaka kwenye shamba lake ile sehemu yake, na mimi nampigia tuta mbili za mfano kwamba basi kama wewe tuta zinakusumbua, hebu piga tuta kama hizi mimi nilizopiga, uchukulie mfano hapa. Basi ile mtu anapiga zile tuta anakuja kuona zinaenda kama vile zile nilizomuonyesha. Basi nakuwa pia nashirikiana nao kwa hilo. Nikipewa nafasi ningempikia Mheshimiwa Rais ugali wa mhogo, nikampikia na ndizi za kuchemsha za kawaida, alafu nikamtafutia na matunda tunda kama vile embe, papai, nanasi, fenesi. Na upande wa mboga mboga pia ningemwandalia mboga ambazo labda mnavu, anamtengea. Anapokula akishiba sasa, ameshashiba, anakumbuka kwamba chakula nilichokula kimezalishwa na wale wakulima wadogo wadogo, kwa hiyo nizidi kuwaboresha. Na pamoja na hivyo sio rahisi peke yake, hata mimi mkulima mdogo mdogo kama sitakula nikishiba pia sitaweza hizo shughuli za kilimo. Mimi kwa jina naitwa Hidaya Saidi Musa na umri wa miaka 40. Naishi kijiji cha Mashewa, wilaya ya Muheza, kata ya Amani, tarafa ya Kisiwani, mkoa wa Tanga.
Ni mkulima mdogo mdogo, najishughulisha na kilimo cha mboga mboga kama hivi mnavu, spinachi, bamia pamoja na mazao ya biashara kokoa. Kwa hiyo naomba wananchi kura zenu ili nishiriki kuingia katika shindano la Mama Shujaa wa Chakula la mwaka 2016 ambalo ni shindano la 5. Asanteni. Mgoshi ya uko nyika amwe kuja vya kwewe yangu imikunukaya na wanangu shakaza shakaza e shakaza imikunukaya na wanangu shakaza shakaza e sungu zangu yangu shakaza nentendezeze yangu imikunukaya sungu zangu yangu shakaza e shakaza. Hii ndio mikono ya Mama Shujaa.